Hata mshindi ambaye anaenda kutuwakilisha ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa.
Karibu jingi jingi kwa Kibena.
Tunajua safari haikuwa nyepesi, ni safari ndefu sana ya timu 20, hatimaye leo kupata bingwa mmoja. Niwapongeze sana Kibena FC. Pia niwapongeze timu zote 20 ambazo zimeshiriki ligi hii na niwape pole kwa kushindwa kupata nafasi hii ya kwanza, na ndivyo ilivyo katika ushindani, lazima mshindi apatikane mmoja.
Kweli.
Kukiwa hata na washindani wawili, lazima upate mshindi mmoja. Kwa hiyo ni wasii waendelee kuongeza juhudi, wakati mwingine na wao waweze kuwa washindi nambari moja. Na wapongeza wadau, wanamichezo, watazamaji, wapenzi, mashabiki na watu wote ambao wamekuwa jirani katika kuwezesha ligi yetu mpaka imefika sasa. Wapo waliokuja kutazama, wapo waliosapoti kwa namna vifaa na vitu vinginevyo ili mpira uendelee kucheza. Wote kwa nafasi zao tunawapongeza sana na tunawaalika waendelee kutusapoti kwa namna wao walivyoshiriki katika michezo mingine na katika ngazi zingine za michezo yetu ya hapa mkoani kwetu Iringa. Kwa namna moja au nyingine niwapongeze vyombo vya habari ambavyo muda wote tangu tunaanza mashindano yetu tarehe 2 mwezi wa 6 wamekuwa bega bega, bega kwa bega na sisi katika kututangaza na kuonyesha umma kwamba michezo inachezwa katika wilaya yetu ya Iringa. Niendelee kuwaomba waendelee kuendelea kutusapoti kwa maana kututangaza wakati mwingine na katika mashindano mengine. Tunajua mbeleni kwetu tuna mashindano ya Vunja Bei ambayo hitimisho lake bado halijafika, lakini siku ya Jumamosi tutakuwa na mchezo wa mshindi wa tatu ambao utafanyika hapa kuanzia saa 10. Utamhusisha BBC na Kalenga FC. Kwa hiyo niwaombe wapenzi na mashabiki na watazamaji mje muwasapoti timu zenu katika kuwashangilia na mambo mengineyo. Pia tutatoa taarifa pia ya tarehe ya mechi ya mchezo wa fainali wa Vunja Bei ambao unatarajia kufanyika weekend ijayo. Tumeona tutenganishe michezo ya fainali na mshindi wa tatu wa Vunja Bei kutokana na mapendekezo na maombi ya mashabiki wengi. Wamesema mchezo huu unavuta hisia za watu wengi, kwa hiyo kuwe na muda mrefu wa kuona fainali na maandalizi yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo kupitia muda huu niwatangazie pia kwamba fainali ya Vunja Bei haitakuwa Jumamosi ya tarehe 16 na badala yake itachezwa mchezo wa mshindi wa tatu tu. Fainali tutawatangazia siku hiyo.